Kwenye kuomba sala Baba Yetu. Kama unataka kuomba kama inavyotakiwa kwa kufuata stage by stage, hatua kwa hatua. Lakini kama ukitaka kusummarize utatumia dakika moja tu, na kisha utaruka kipengele, maana hata utakayoyaomba utayaomba yanatokana na sala hii, na kisha utaruka kipengele, utaenda kipengele unachokitarget wewe. Sasa tunaomba kwa matamanio yetu, sio kama tulivyofundishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Unaomba kwa matamanio yako, sio Mungu alivyofundisha uombe. Sasa wewe unaingia kuomba, unaomba Mungu akupe riziki, Mungu akupe pesa, Mungu akupe mali. Hujamtukuza, hujatambua ufalme wake, hujamtambua yeye ni nani. Bwana asifiwe. Alafu hujaita nguvu zake, hujaomba uwezesho, alafu bado unakimbilia kwenda kuomba mahitaji. Mungu niwezeshe hiki, Mungu niwezeshe hiki. Hapana, hapo naomba kwa tamaa zako. Maandiko anasema mnaomba lakini hamjui kuomba ipasavyo, maana hata mkiomba mnaomba kwa tamaa zenu. Hapo unaomba kwa tamaa zako. Bwana asifiwe sana. Ukishindwa kufuata mtiririko, kama hujanuia kudili na kitu kimoja, maana nimesema kudili na kitu kimoja sio kesi. Unaweza kabisa kusema sasa leo namtukuza Mungu tu, sasa hivi namtukuza Mungu tu, ukamtukuza. Lakini kuna kuomba kwa tamaa. Unashindwa kuomba hata kumtukuza Mungu, wewe unakimbilia kuomba mahitaji. Mungu haunioni, nina magonjwa, nina nini. Unaomba kwa tamaa zako. Ndio maana hata kama ukiomba hupati majibu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo omba kama ilivyokusudiwa kuomba. Mungu alijua kuwa wanadamu watakuja waende kuomba tofauti, ndio maana alisema hata kama mkiomba hamuombi ipasavyo, mnaomba kwa tamaa zenu. Bwana asifiwe. Maana maombi ambayo mwanadamu anakimbilia kuomba sasa hivi ni rehema. Hata rehema nayoomba ni ya uongo, kwa sababu kuna watu ambao hawajawasamehe, amewaweka moyoni, ana chuki nao, ana vinyongo nao, anaomba rehema kwa kinyongo kinyongo, anaomba haraka haraka, kisha anaanza kuomba mahitaji yake. Bwana asifiwe. Unaomba kwa tamaa, unaomba kwa tamaa zako mwenyewe. Ndiyo maana hata ukiomba haujibiwi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anakupenda sana. Maana